Au umeswali kwa mashia miezi mitatu, je, ulikuwa hujui, baadaye umejua, je, itakubidi ulipe? Sema wanaswali kama sisi. Unajua kuswali kama sisi ni kwamba haimaanishi kila aswalio kama wewe ameswali kama wewe, kiwa hasomi Fatiha. Muona mimi itikadi yangu, ikiwa wewe husomi Fatiha sifai kukufuata. Nikijua mimi itikadi yangu, ikiwa wewe hutotawadha kama ninavyotawadha mimi, sifai kukufuata. Tatizo kama sisi masunna, sunna sisi, yani Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali, tuna vitu tofautiana katika kutawadha, lakini sote tunatawadha na zote tunaziosha. Lakini mimi Shafi'i nikitawadha, nikichukua maji nikafanya hivi, udhu sawa. Kwa Abi Hanifa si sawa, kwa Maliki si sawa, sababu Abi Hanifa ni lazima kichwa yote, Maliki lazima robo ya kichwa. Umefahamu huko? Sasa mimi kwa madhehebu ya wale udhu wangu bado haujakubalika, lakini wao wakubali kwamba mimi udhu wangu ni sawa, ila kwa wao wasema kwamba wewe kikwetu hujatawadha. Sasa kama mashia na wao pia wako partition tofauti tofauti, ingawa wote ukitaja Shia utashambuliwa na wote. Hivi leo mimi nitashambuliwa hapa, nitatukanwa kusema kweli, maanake hakuna watu hawapendi kutajwa kama mashia. Na mashia ukiwataja hawatoi hoja, watakutukana wewe, wewe nkadhaa, wewe nkadhaa, wewe nkadhaa. Na mimi nao shahidi ya haya nizungumzao. Badala yeye aje, mimi nimezungumza jambo, nimetoa dalili mbovu, dalili mbaya, aje atoe dalili nzuri. Yeye atakuja kukutukana wewe haswa, akutukane wewe au kutukane wazazi wako. Sasa hawa mashia wenyewe hawako poti moja, umenifahamu? Mathalan, mimi nitakupa mfano. Sisi Lamu tunao mashia na tunaye mmoja ni mzungumzaji mzuri wa kishia, humsikii kutukana. Lakini kuna mashia hutukana, kuna mashia hutukana, lakini huyu hawa wanaotukana, hawa ambao hawatukani hawaambii nyinyi msitukane. Sasa inakupelekea mpaka wewe ufikirie kwamba huyu yeye amekaa kwa position hii kwamba muone si mashia wote tutukanao, lakini ikiwa si nyote mtukanao, kwa nini wewe huwakatazi hawa wasitukane? Au ukasema hawa tukanao si katika sisi? Tuko manake sisi mathalan masuni, anayefanya kosa la kisuni kama madhehebu ni lazima tumbainishie, bwana, hivi si sawa katika madhehebu hili haliko, katika madhehebu hili halitakiwi, katika madhehebu mathalan mimi nasema katika madhehebu hakuna kutukanana. Wewe madhhabi yako ya kusoma maulidi ahlan wa sahla, wewe madhhabi yako ya kusoma maulidi ahlan wa sahla, tutakwenda kupambana kwa Mwenyezi Mungu, lakini mimi sikutukane, mimi sikuvunja heshima, wewe madhhabu yako ya raka 8 Mungu akutakabalie. Mimi madhhabu yangu raka 20 Mungu anitakabalie. Wewe madhhabu yako kufunga na Saudia Mungu akutakabalie. Sikutukane. Umenifahamu? Sasa tatizo katika mashia kuna watu ambao kwamba hawaoshi miguu na sisi haiswi. Sasa nitajuaje huyu ameosha miguu haioshi miguu? Njia rahisi ni kujiepusha. Njia rahisi ni kujiepusha kumfuata, kwa sababu na wasiwasi mimi ameosha huyu au hakuosha. Sawa, yeye kwake yeye ni sawa, lakini kwangu si sawa. Wala mimi haimaanishi nisiposwali nyuma yake yeye naleta farka. Mimi nakubali wewe Muislamu. Kwani ngojea, lengo la wewe uswali uwe nani? Muislamu. Mimi nakubali wewe Muislamu, haina tatizo, sio hilo tu. Wewe Muislamu number 1, nimekubali ndio nini? Mimi muhimu tu sikwambie wewe kafiri. Lakini masala mimi sikufuati haimaanishi mimi sikufuati kwamba wewe kafiri. Mimi sikufuati, itikadi yangu ina wasiwasi na swala yako, basi mimi sikufuati. Na wewe una wasiwasi na itikadi yako na swala yangu, usinifuate. Kuna tatizo? Kwa hiyo siku zote katika swala kuwa na hakika. Sasa mimi sijui wewe umeniambia mimi wanaswali hivi hivi, lakini wanatawadha hivi hivi na wakiswali wanasoma Fatiha. So hujui wewe unaswali ya dhuhuri tu, hujui unamwona mtu Allahu Akbar Allahu Akbar, hujui ndani anasema nini. Sasa ni wewe usome hawa wakiswali Unaweza kuwa mtu anaswali na ndani yake anamtaja Saidina Ali. Nakupa ni mfano tu, sijakwambia, natoa ni mfano. Aweza kuwa mtu akiswali mpaka aseme mathalan kwenye tashahudi akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa anna aliyu. Ni mfano nakupa, sijakwambia, sijui wanasema nini. Haitosi. Sisi tumeruhusiwa majina tuyataje ndani ya swala ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad na nani na Ibrahim, basi Ali na Fatima wana mahala pao, lakini si ndani ya swala. Tuko nakupa ni mfano, sijasema hilo. Nakupa lao mfano anafanya namna hiyo, itakuwa haisi. Umenifahamu? Sasa wewe hujui, ulikifuata tu, Mwenyezi Mungu akutakabalie kwa sababu umefuata bila ya kujua.